Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tutizame kile ambacho kinaendelea jioni hii hapa. Na moja kwa moja tuanzie pale Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba aliyekuwa waziri wa fedha wa Afrika Kusini Tito Mboweni amefariki dunia. Mboweni alikuwa ni mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi pamoja na mtetezi wa haki za wafanyakazi nchini Afrika Kusini. Alikuwa waziri wa fedha na masuala ya ajira na gavana wa kwanza kabisa mweusi wa benki kuu nchini Afrika Kusini. Tito Mboweni amefariki Jumamosi ya jana usiku wa kuamkia leo hii akiwa na umri wa miaka 65. Mboweni alikuwa ni mwanaharakati wa kupinga ubaguzi wa rangi wakati alipokuwa mwanafunzi na baadaye alikuja kuwa waziri wa leba wa kwanza kabisa katika Afrika Kusini na ya kidemokrasia kuanzia mwaka 94 hadi 99 chini ya rais wa zamani Nelson Mandela. Kuanzia mwaka 99 alitumikia nchi hiyo kama ni gavana wa benki kuu kwa kipindi cha mwongo mmoja na baadaye akishikilia wadhifa wa waziri wa fedha kuanzia mwaka 2018 mpaka 2021 chini ya utawala wa Rais Cyril Ramaphosa. Chama cha ANC kimemwelezea Mboweni kwamba kwa sauti kabisa ambayo inaaminika katika mijadala ambayo inahusu masuala ya kiuchumi ambayo imejenga kipindi na baada ya kuingia katika demokrasia. Dhima ya kiongozi huyo katika kujenga mustakabali wa demokrasia ya Afrika Kusini na hasa wakati wa ubaguzi wa rangi haiwezi kusahaulika kwa mujibu wa chama hicho cha ANC. Kwa mujibu wa chama hicho wanasema Mboweni alisaidia kuanzia sheria ya usimamizi katika masuala ya ajira katika kipindi cha baada ya utawala wa ubaguzi wa rangi ambayo iliweka misingi ya kuwepo mahakama za kutetea haki za wafanyakazi. Lakini pia kama gavana wa benki kuu alisimamia hatua ya kupanda kwa mfumuko wa bei ambayo ililenga kuisaidia benki hiyo kuleta uthabiti wa viwango vya bei. Alikuwa ni mshirika wa karibu kabisa wa Ramaphosa na alitumikia kamati kuu ya chama cha Africa National Congress, chombo ambacho kinahusika kutoa uamuzi wa chama. Pia Rais Ramaphosa amesema kutokana na umuhimu wa Mboweni ni juhudi zake katika ushirikiano na Afrika Kusini wenzake, kufariki kwake akiwa na umri wa miaka 65 ni jambo ambalo limewashtua. Taarifa ya Rais Ramaphosa imesema Afrika Kusini imepoteza kiongozi na ni mzalendo ambaye aliitumikia kama ni mwanaharakati, mbunifu wa sera za uchumi pamoja na bingwa wa kutetea haki katika masuala ya ajira. Huo msiba umetokea kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji. Tutoke sasa Afrika Kusini moja kwa moja tuangalie taarifa zingine, na moja kwa moja tunakwenda mpaka Vatican. Pale tunakutana na huyu hapa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Yeye ametoa wito wa kuheshimu walinda amani nchini Lebanoni. Kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwengu Papa Francis ametoa wito wa kuheshimiwa kwa walinda amani wa Umoja wa Mataifa baada ya wanajeshi watano wa kikosi cha kimataifa kujeruhiwa kusini mwa Lebanoni. Amesema nipo karibu na watu wote ambao wanahusika Palestina, Israeli, Lebanoni, ambapo naomba walinda amani wa Umoja wa Mataifa waheshimiwe, Papa alisema akiwa Vatican kwa mujibu wa AFP. Alisema kwamba ninatoa wito tena na kusitishwa kwa mapigano mara moja katika nyanja zote ili njia ya kidiplomasia pamoja na mazungumzo zifuatwe ili kufikia amani, ameongeza Papa huyo. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa UN wamesema kwamba zaidi ya watu nusu milioni wasio na uraia wamepata uraia ndani ya miaka 10. Katika ripoti ambayo imetolewa mjini Geneva, UNHCR imeeleza maendeleo ambayo yamepatikana tangu kuzinduliwa mwaka wa 2014 kwa kampeni ya Ecrist ambayo inalenga kuhamasisha hatua za kimataifa kutatua tatizo la watu wasio na uraia. Shirika hilo la UNHCR limeelezea kutokuwa na uraia kama ni ukiukaji mkubwa kabisa kwa haki za kibinadamu. Wanasema hali hiyo ambayo inaweza kuwa ni pembeni kisiasa pamoja na kiuchumi inawafanya wawe katika hatari ya kunyanyaswa na kutumiwa na inawanyima kupata huduma muhimu. Mnamo mwaka wa 2023 shirika hilo la UNHCR liliripoti watu takriban milioni 4.4 wasio na uraia, huku ikisisitiza Kuwa mamilioni ya watu wengine wameathiriwa kwa sababu ya data zisizo zilifikia nusu ya nchi ulimwenguni. Kampeni hiyo ambayo itakamilika mwaka huu inalenga kudhibiti mgogoro ambao usioonekana kwa kiasi kikubwa wa mamilioni ya watu duniani kote ambao wanaishi katika vivuli bila uraia, ambao hawawezi kudai haki zao za kimsingi za kibinadamu, amesisitiza kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa wakimbizi Filippo Grandi. Ingawa wanasema kwamba maendeleo makubwa yamefanywa kumaliza hali hiyo, kazi yetu bado haijakamilika. Kulingana na ripoti hiyo, anasema zaidi ya watu 565,900 wasio na uraia na watu wasio na utafiti maalum wamepata uraia katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Wanasema mwigizaji wa Australia Cate Blanchett, balozi wa nia njema katika ofisi ya kamishna mkuu wa wakimbizi, amesema kwamba maendeleo yalikuwa ni ya kushangaza. Nchi 20 zimeboresha haki za watu wasio na uraia. Nchi 13 zimetunga sheria kuhakikisha kwamba hakuna mtoto ambaye anazaliwa bila uraia. Lazima tuhakikishe kuwa kila mtu ambaye bado anaishi bila uraia au taifa anapenda haki ya kutambuliwa na sio kutengwa. Shirika hilo pia limebainisha juhudi katika nchi ambayo ikiwemo Turkmenistan, Ureno, Basel. Aidha, nchi 77 zimejiunga na mikataba ya Umoja wa Mataifa kuhusu kutokuwa na uraia na angalau nchi 22 zimepitisha mipango ya kumaliza tatizo la ukosefu wa uraia. Mafanikio makubwa yamepatikana ili kukabiliana na janga hili baya, lakini hitaji la kuendelea kuchukua hatua bado ni muhimu, amesema Lovensa, naibu kamishna mkuu anayehusika na masuala ya ulinzi. Bado kuna idadi kubwa ya watu ambao hawapo katika karatasi na wanasukumwa pembezoni mwa jamii kwa sababu tu ya ubaguzi wa kikabila, kidini ama jinsia, au kwa sababu ya mapungufu katika sheria pamoja na kanuni kuhusu sera za uraia. Shirika la UNHCR limesema kwamba itafanya mkutano wa ngazi ya juu kuhusu tatizo la watu wasio na uraia nchini Geneva siku ya Jumatatu kesho, na pia imetangaza kuzinduliwa kwa muungano wa kimataifa wa kukomesha ukosefu wa uraia. Mpenzi mtazamaji, na pale Liberia tunaambia kwamba shirika la Starlink limetia saini pamoja na nchi hiyo katika makubaliano kuimarisha mtandao wake. Wanasema Liberia imetangaza wiki hii kutia saini kwa mkataba wa mwaka mmoja wa kampuni ya bilionea wa Marekani Elon Musk ambaye inatoa huduma za mtandao wa satellite wa Starlink ili kuongeza huduma ya mtandao huo katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Huduma ya mtandao kwa sasa ni karibia 60%. Mkuu wa mamlaka mawasiliano ya Liberia Makala aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana. Kulingana na Abdurrahman Kamara, anasema lengo ni kufikia huduma kwa 100% pamoja na msaada wa kampuni ya Marekani. Kila kijiji, mji na hata shamba lako linaweza kupata mtandao kutokana na makubaliano hayo, Bwana Kamara amesema wakati wa mkutano na waandishi wa habari katika ukurasa wake wa Facebook.